Ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako swala na uwe mvumilivu kuidumisha swala. Wewe na wao wote muhakikishe swala inadumishwa. La nasaluka rizqa, sisi hatukuulizi wewe kuhusu riziki ya wanao wala nini wala wanao wahimize swala tu familia yako. Maswala ya riziki, nahnu narzuquk, sisi tunakuruzuku wewe. Allah anasema wal aqibatu littaqwa, na mwisho mzuri wa familia zenu unapatikana kwenye ucha Mungu. Amrisha swala, usibabaishwe na riziki. Riziki sio wewe, riziki ameibeba Allah. Anasema mimi ndio nitakunjua au nitabana. Mimi ukiwa mtiifu na kunjua, ukiwa mkorofi na bana. Na kuna watu ni wakorofi, mbona wanakunjuliwa? Huyu aliyekunjuliwa 100 kwa 100, hebu muangalie vizuri Mungu, lakini anamtaka huko. Kuna dalili za kuwa na huko anakokwenda ni kuzuri. Kila jema unalofanya analipa, kila unavyotoa anakupa. Sasa kama mtu alikuwa anatoa huduma nyingi kwa watu, hata kama hamwamini Mungu, lakini kuna watu wanawahudumia, Mungu hamwachi hivi hivi, anamkunjulia aendelee kutoa huduma. Akienda kule hesabu yake watajua na huko huko. Kwa hiyo usije ukasema mbona kuna watu hawana habari na Mungu kabisa, lakini mambo yao super. Mwangalie anafanya nini. Kuna vitu anafanya huyu, na Mungu hamnyimi anayefanya. Anatoa huduma anapewa, anatoa huduma anapewa. Tena pengine anaweza asisumbuke na chochote kwa sababu yuko kwenye huduma. Sasa kuna mwingine mbona anaonekana anafanya, anatii sana, lakini amebanwa. Mungu amemwashia taa nyekundu, pengine amsogeze zaidi. Pengine ulipokunjuliwa ulikuwa useme hata siku moja ya Rabbi, ya Rabbi. Mungu anapenda kusikia ukisema ya Rabbi. Mambo yakinyooka wewe unasahau, unaswali tu, unaswali swala yako, ukimaliza umeondoka na nini, lakini ukae hata siku moja ukasema e Mungu wangu, mambo yako ni mazuri, e Mola wangu wakunjulie na watu wengine hili, e Mola wangu. Husemi hii hata siku moja. Sasa unapobanwa kidogo papo unasema ya Rabbi, kidole kinanisumbua ya Rabbi. Oh, kidole tu ya Rabbi, ya Rabbi. Mungu alikuwa anapenda kusikia hiyo kutoka kwako. Allah anatutaka wakati mwingine tuwe hivyo, anapenda kumsikia mja wake akiwa mnyonge kwake. Ukimuomba binadamu sana anachukia, lakini ukimuomba sana anafurahi. Kwa hiyo kuna wakati anabana kidogo, uendelee kumuomba akupandishe daraja. Utiifu ukiwepo na msimamo wa kuacha maasi ukawa upo, hiyo ni sababu ya dhamana ya riziki kukaa vizuri.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.